Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tupo na ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Park Yong-gyu wa Korea. Katika ushuhuda huu alipata uzoefu wa kwenda mbinguni na kuzimu, na nikusii uendelee kushare ujumbe huu na watu wengi kadri uwezavyo, na Mungu akubariki. Mnamo mwaka 1987 Mchungaji Park alikufa kutokana na shinikizo la damu, lakini kwa neema ya Mungu aliongezewa miaka 20 mingine. Hata hivyo, kwa miaka 4 ya kwanza hakuweza kuzungumza kutokana na hali yake. Alikuwa na miaka 50 hivi alipofufuliwa. Wakati wa kifo chake Bwana alimpeleka mbinguni na kuzimu. Nataka ujue, ukiwa kiburi unajiletea laana. Mchungaji huyu alikuwa na kiburi na kanisa lake lilikuwa na washiriki 5,000, lakini alipigwa na Mungu kwa sababu ya kiburi chake. Sasa anamhofu Mungu. Alikuwa akimiliki mali yenye thamani ya bilioni 200. Alikuwa na magari 5 ya kifahari, lakini baada ya uzoefu wake wa kifo alitoa yote. Wokovu hauwezi kupatikana kwenye mali bali kwa imani. Tafadhali mashemasi, wazee na viongozi wengine katika kanisa, na wasihi kumtumikia Mungu na kushirikiana na wachungaji wao kwa moyo wao wote. Mnamo Disemba 19, 1987, baada ya kumaliza kula cha mchana akiwa amepumzika, alianza kuhisi maumivu makali. Alihisi kana kwamba anakufa. Maumivu hayakuvumilika. Kisha akapoteza fahamu. Na alipozinduka, watu walikuwa karibu naye walisema miezi 4 iliyopita alikuwa katika hali hiyo ya udhaifu. Alipokuwa katika hali ya udhaifu, daktari alisema kwamba ni lazima angekufa. Hapo hapo akaona watu wawili wakiingia chumbani kwake, lakini watu hawa walikuwa wameingia nyumbani kwake kupitia ukuta. Akapiga kelele, "Nyinyi ni nani? Nyumba yangu itabomoka ikiwa mtafanya hivyo." Kisha malaika wakasema, "Sisi ni malaika tulioshuka kutoka mbinguni, sisi ni wa Mungu Mfalme." Mwanga mkali ulimulika kutoka kwa malaika. Malaika waliniweka kati yao, nikauliza, "Mmekujaje hapa?" Wakasema, "Umekufa, lakini kwa kuwa familia yako inalia kwa huzuni nyingi, Mungu atakuongezea muda kidogo zaidi wa kuishi. Lakini kwa sasa anatamani kukuonyesha mbingu na kuzimu, na atakapokuonyesha utashuhudia kwa watu duniani, ili idadi ya watu wanaoishia kuzimu ipungue na idadi ya watu wanaokwenda mbinguni iongezeke kupitia ushuhuda wako. Hii itakuwa ni misheni yako. Mungu alituagiza tukwambie usichelewe. Ukichelewa hutaweza kutembea mbinguni na kuzimu." Malaika wa kulia kwangu alijitambulisha, "Ninafanya kazi kwa ajili ya Yesu katika ufalme wake. Yesu aliniita na kuniamuru nishuke duniani. Aliniamuru kukupeleka mbinguni." Kisha malaika aliyesimama upande wangu wa kushoto akajitambulisha akisema, "Wakati ulipozaliwa na mpaka ulipokufa nilikuwa pamoja nawe." Wakati huo sikuelewa nini malaika alikuwa akimaanisha. Sasa ninajua yeye ni malaika wangu wa ulinzi. Hata hivyo nikasema, siwezi kwenda, sitakwenda. Mimi ni mchungaji, siwezi kukutana na Bwana katika hali hii ya kimwili. Nataka kumwona nikiwa mwenye afya njema. Pengine ningekuwa nikipokea adhabu zaidi kuliko pongezi kutoka kwa Bwana. Mimi nimekuwa mwenye kiburi na sasa nimelaaniwa kwa ugonjwa. Je, ninawezaje kuingia mbinguni? Mimi nina hofu. Tafadhali rudi mbinguni na umwombe Bwana aniponye. Kisha rudi unipeleke mbinguni kupitia ndoto. Tafadhali omba rehema kwa niaba yangu. Lakini malaika hawakunisikiliza. Walinivua nguo zangu na kusema kwamba zilikuwa chafu sana kuvaliwa mbinguni. Kisha wakanivalisha gauni jeupe. Walishika mikono yangu na tukaruka moja kwa moja hadi mbinguni. Tuliruka kupitia mawingu na nilipotazama chini niliona dunia ikizidi kuwa ndogo. Waliponiruhusu niende, ndani ya futi 3 kutoka kwangu niliona barabara ya dhahabu isiyo na mwisho. Bado tulikuwa tukiruka kwa kasi kubwa.
Kuangalia mbele niliona mwanga mkali unaowaka. Sikuweza kuutazama mwanga ule moja kwa moja. Nikawauliza wale malaika, nuru hii inatoka wapi? Malaika akajibu, inatoka mbinguni. Nilipotazama mbele nilijiwazia, lo, ni kubwa. Mbele yangu niliona makundi ya watu waliovalia mavazi meupe wakiruka juu. Nikawauliza wale malaika, ni nani hawa? Malaika akajibu, hao ndio waliokuwa wamemtumikia Mungu kwa uaminifu na kumtumaini Yesu Kristo kwa kutii na kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu kwa moyo wao wote. Miili yao imekufa duniani, sasa ni nafsi zao zinazoelekea mbinguni. Malaika mwingine akaendelea, kuna milango 12 mbinguni. Wakati nafsi iliyookolewa inapokuja mbinguni, lazima iingie kupitia mojawapo ya milango hiyo. Tulikuwa tumesimama kwenye lango la kusini, lakini lilikuwa limefungwa. Tulikuwa tukingoja. Nikamuuliza malaika, malaika, kwa nini lango hili halifunguki? Malaika akajibu, ni kwa sababu huimbi wimbo wa kuabudu wa mbinguni. Nikauliza, nilikuwa na kiburi sana na matokeo yake nimelaaniwa na ugonjwa. Siko vizuri kuimba nyimbo za kuabudu za duniani. Je, ninawezaje kuimba nyimbo za kuabudu za mbinguni wakati sijawahi kuzisikia kabla? Malaika akajibu, umesema kweli, lakini bado unapaswa kujitayarisha kuabudu. Wewe ni mtu wa kujivunia, lakini jiandae kuimba. Malaika walianza kuimba, na walipokuwa wakiimba nilianza kuimba pamoja nayo. Ikawa nimezoea, lakini basi waliacha kuimba baada ya muda mfupi. Nikauliza, kwa nini mmeacha kuimba? Nilikuwa nikifurahia. Kisha nikagundua tayari tumeingia kwenye geti. Sikuweza kamwe kueleza matukio ya mbinguni na maneno yangu ya kidunia. Nikasema, Bwana, asante sana. Ingawa nilikuwa na kiburi sana na kulaaniwa kwa ugonjwa, bado umenileta mbinguni ili kunionyesha pande zote. Tukio la mbinguni lilojitokeza mbele ya macho yangu lilikuwa lisiloelezeka. Kisha nikasikia sauti ya Mungu, mchungaji wangu mpendwa Park Yong-ju, ninakukaribisha. Umefunga safari ndefu kufika mahali hapa. Sauti ya Bwana ilijaa upendo na huruma. Nilijibu huku nikilia kwa machozi, Bwana. Malaika walinisimamisha mara moja. Umekuwa mchungaji wa miaka 20, je, hujui maandiko? Hakuna machozi mbinguni, tafadhali acha kulia. Kisha Bwana akaniuliza maswali matano. Swali la kwanza, ulitumia muda gani kusoma neno au Biblia? Swali la pili, ulitoa kiasi gani cha sadaka? Swali la tatu, je, umehubiria watu wangapi? Swali la nne, je, umetoa zaka ipasavyo? Swali la tano, ulitumia muda gani katika maombi? Sikuweza kujibu swali la tano, na Bwana alinikemea kwa swali la tano. Baada ya kuwa mchungaji mkuu wa kanisa, nilikuwa mvivu sana katika maombi. Nilikuwa na shughuli nyingi, na hiyo ikawa ni kisingizio changu, na ilinibidi nitubu baadaye. Bwana aliendelea, malaika watakuonyesha sehemu nyingi mbinguni na kuzimu. Angalia kote kama unavyotaka. Wewe utaondoka baada ya kushuhudia sehemu nyingi tofauti mbinguni na kuzimu. Lakini Bwana hakuniruhusu nione sura yake. Malaika walinipeleka kwanza sehemu tatu tofauti mbinguni. Kwanza niliona watoto wadogo wakiishi pamoja. Sehemu ya pili ilikuwa mahali ambapo watu wazima waliishi, na sehemu ya tatu ilikuwa ni pale ambapo roho zilizoingia mbinguni kwa shida sana. Ingawa walifika mbinguni, walikuwa wameingia kwa aibu. Watu wengi sana walikuwa wameniuliza watoto wadogo walikuwa na umri gani. Nilipofika mara ya kwanza, nilifikiri walionekana kuwa katika umri wa shule za chekechea. Hawakuwa wavulana au wasichana wadogo kama tungejua kuhusu jinsia. Kila mtoto alikuwa na malaika wake wa kuongozana naye. Mbinguni roho nyingi zitakuwa na makao yao binafsi katika Yohana 14:22. Hata hivyo kulikuwa na wengine ambao hawakuwa na nyumba. Nitaeleza hili baadaye. Isitoshe watoto hawakuwa na nyumba zao binafsi pia. Niliuliza, watoto pia ni nafsi, kwa nini hawana nyumba zao wenyewe? Malaika akajibu, kama vile duniani watu wanahitaji vifaa vya kujenga nyumba zao, sisi pia mbinguni tunahitaji vifaa vya kujenga hapa. Wakati mtu analitumikia kanisa na watu wengine kwa uaminifu kwa Bwana, Matendo haya yatakuwa nyenzo kwa ajili ya nyumba ya mtu mbinguni. Wakati vifaa vinatolewa, malaika walipewa kujenga nyumba ya mtakatifu na walienda kufanya kazi ya kujenga. Watoto walio chini ya umri wa uwajibikaji hawajaleta nyenzo yoyote ya kujenga nyumba. Kwa maneno mengine, hawakuwa na wakati au nafasi ya kupata nyenzo zao. Ndiyo maana hawana nyumba. Niliendelea na maswali yangu. Nitafanya nini duniani ili kutoa nyenzo zaidi kwa ajili ya nyumba yangu? Malaika wakajibu, kuna mambo 7 ambayo mtu lazima yafanye ili kuleta vifaa vyao vya kujenga nyumba zao. Jambo la kwanza ni kushiriki katika ibada, katika kumsifu Mungu na kumwabudu. Jambo la pili ni muda wao wa kusoma Biblia. Jambo la tatu, muda wao wa kuomba. Jambo la nne, muda wao wanaotumia kuhubiri Injili kwa watu wengine. Jambo la tano, matoleo ya mtu kwa Bwana. Jambo la sita, zaka zao na utiifu kwa Mungu. Jambo la saba, muda wao wanaotumia kutumikia kanisa kwa njia yoyote ile. Haya ni matendo ya utii ambayo ndani ya mtu hukusanya nyenzo kwa ajili ya makao yake mbinguni. Ikiwa moja itakosekana katika haya, hawatakuwa na vifaa vya kujenga nyumba zao. Kulikuwa na watu wengi mbinguni bila nyumba. Wengi ambao hawakuwa na nyumba walikuwa wachungaji, mashemasi, wazee wa kanisa. Niliuliza kwa udadisi, watoto wanaishi wapi wakati huo? Malaika wakajibu, wanaishi hapa. Na nilipotazama pande zote, walikuwa wamekusanyika katika bustani ya maua. Bustani ya maua ilikuwa nzuri sana na harufu nzuri ambayo sijawahi kuiona duniani. Hii ilikuwa ni zaidi ya ambavyo ningeweza kueleza. Sehemu ya pili ilikuwa ni sehemu ya watu wazima waaminifu. Kuna tofauti kati ya wokovu na thawabu. Mahali hapa palikuwa na nyumba nyingi sana. Nyumba zilijengwa kwa vitu vya kupendeza na mawe ya dimu. Baadhi ya nyumba zilikuwa ni ghorofa ndefu sana zaidi ya ghorofa ambazo nimeziona duniani. Watu hawa walikuwa ni waaminifu, walimtumikia Bwana wakiwa wanaishi duniani, na nyumba zao zilijengwa kwa vitu vya kupendeza na mawe ya dimu. Mahali hapa watu wote walionekana wenye umri kama miaka 20 hadi 30 hivi. Hakukuwa na mwanamke au mwanaume, wala hakukuwa na mambo ya jinsia. Hakukuwa na wagonjwa, wazee au vilema. Mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi alikuwa ameugua ugonjwa wa dimu unaoitwa rickets. Hata hivyo, kwa mujibu wa Biblia, alikuwa tayari na PhD. Alikuwa ameandika maoni mengi. Nilikutana naye mbinguni. Sasa alikuwa mrefu na mzuri. Hakuwa mgonjwa tena, bali mwenye afya tele. Mbingu ni ya ajabu sana. Mahali hapa nikapata matumaini. Tafadhali amini ninachosema mpendwa. Mara nilimwona mzee anaitwa Myung. Alikufa akiwa na umri wa miaka 65. Alikuwa mtu mfupi sana, lakini hapa mbinguni alikuwa mrefu zaidi. Sehemu ya tatu ni mahali ambapo waliokolewa kwa aibu wamekusanyika. Kijiji hiki kikubwa, mahali hapa ni pakubwa mara kadhaa kuliko mahali ambapo niliona roho zilizokaa ndani ya sehemu ya pili, ambapo nyumba zimetengenezwa kwa vito vya mawe adimu. Nilifika mahali hapa nikiendesha gari la dhahabu. Na nilipokuwa nimefika kwa kasi kubwa, mahali hapa palikuwa mbali sana na sehemu nzuri za ndani mbinguni. Nikamuuliza malaika, naona nyika kubwa na mashamba, kwa nini sioni nyumba? Malaika akajibu, unachoona ni nyumba. Niliona nyumba kubwa pana ya ghorofa. Sura ya nyumba ilinikumbusha banda kubwa la kuku au aina fulani hivi ya ghala. Nyumba hizi zilikuwa chakavu sana. Kijiji hiki na nyumba zilikuwa na roho ambazo ziliokolewa kwa aibu. Kulikuwa na nyumba nyingi kubwa zenye sura mbovu. Hichi kijiji ni kikubwa mara kadhaa kuliko mahali ambapo roho zilizopewa tunzo zilipokaa. Malaika akasema, je, unaona nyumba mbili kubwa, moja kulia kwako na moja kushoto kwako? Nikajibu, ndiyo, ninaona. Malaika akasema, alitaka kunionyesha nyumba hizo mbili haswa, na alisema, hapa ni nyumbani kwa wale waliokuwa wachungaji duniani. Nyumba ya kushoto ni ya wale ambao walikuwa wazee wa kanisa. Na tulipofika mbele ya nyumba hizo, niliona walikuwa wacheshi. Tulipofungua mlango na kuingia, Hisia yangu ya kwanza ilikuwa, oh, ili kama ni banda la kuku. Badala ya maelfu ya kuku niliona roho. Ningewatambua baadhi ya wachungaji maarufu katika historia. Ilikuwa ni kweli. Nilitambua wachungaji wengi kutoka kwa historia. Nilimwona mchungaji mmoja na kumuuliza malaika, namfahamu yule mchungaji wa Korea? Ninajua jinsi alivyokuwa maarufu na kazi aliyokuwa amemfanyia Bwana. Kwa nini yuko hapa? Sielewi. Malaika akajibu, hakuwahi kuleta vifaa vyovyote vya ujenzi kwa ajili ya nyumba yake mbinguni. Hiyo ndi sababu yeye anaishi katika nyumba hii ya jamii. Niliuliza kwa udadisi, hii ilikuwaje? Kwa nini hakuwa na vyanzo vyovyote? Malaika akajibu, alipokuwa mchungaji alitelekeza majukumu kama mchungaji. Alipenda kusifiwa na watu, alipenda kuheshimiwa, alipenda kuhudumiwa. Hapo hakuwa amejidhabihu kama mtumishi. Mchungaji huyu aliheshimiwa sana huko Korea na alikuwa ni icon ndani ya kanisa la Korea katika historia, lakini hakuwa na malipo. Mchungaji, tafadhali sikiliza. Inabidi uongoze watu kwa zaidi ya ibada ya Jumapili asubuhi. Lazima watembelee majumbani mwao, lazima watunze masikini, viwete na wazee. Wachungaji ambao wametumikia bila kutoa maisha yao na kupenda kuwa waheshimiwa hawana thawabu mbinguni. Baada ya kushuhudia tukio hili mbinguni na baada ya kurudi duniani, mara moja nilitoa mali yangu yote niliyokuwa nayo pamoja na magari yangu matano ya kifahari. Maisha ya duniani ni ya kitambo tu. Katika Biblia maisha ya wastani ni takriban miaka 70 hadi 80. Lakini ni Mungu pekee ndiye anayejua wakati wa mtu kufa. Mtu yeyote anaweza kufa kabla ya umri wa miaka 70 au 80. Nilikuwa nimeamua kutoa kila kitu, hata nguo zangu. Watu niliowaona wamepokea wokovu kwa aibu walikuwa wachungaji, wazee, mashemasi na waumini. Kulikuwa na umati wa wazee na mashemasi katika kanisa na nyumba zao zilikuwa ni mbaya, lakini bila shaka bado ni bora kuliko kuzimu. Walakini, kwa nini mtu bado anataka kuingia mbinguni kwa njia hiyo? Sitaishia mahali hapa pa aibu. Mavazi yao yalikuwa chakavu. Hii itaongeza nyenzo zaidi kwa nyumba yako. Ikiwa mtu anasema hawezi kufika kanisani kwa sababu hana nguo, basi lazima uwape baadhi. Ikiwa mtu anasema hana Biblia, lazima utoe moja. Ikiwa mtu anasema hana miwani ya kusoma, lazima uwape. Lakini utoe chochote unachoweza pia, ili mtu huyu aweze kuongozwa kwa Bwana. Wale wanaoishi katika nyumba bora zaidi ni wale ambao walikuwa wamehubiri wengi. Ni matakwa gani kwa Wakristo kupokea makao yao mazuri mbinguni? Hebu tuijadili. Kwanza, tunapaswa kuinjilisha kwa watu wengi iwezekanavyo. Niliuliza umuhimu wa hili swali. Je, tunapaswa kueneza injili jinsi gani? Malaika akajibu, fikiria kwamba kuna asiyeamini asiyemjua Bwana. Wakati unapoamua kuinjilisha kwa jambo hilo kwa mtu, vifaa vya ujenzi vinatumwa. Unapoombea bila kukoma kwa ajili ya wokovu, vifaa zaidi vya ujenzi hutumwa. Lazima uendelee kuwafuatilia ukiwatembelea na kuwahubiria Injili. Kisha malaika akanisindikiza hadi mahali ambapo watakatifu waliishi katika nyumba nzuri. Hapa ndipo watakatifu waliohubiri sana waliishi. Mahali nilipochukuliwa nilihisi kama mbinguni katikati mwa jiji. Katika historia ya Kikristo kuna watu wanne ambao wana nyumba kubwa zaidi. Malaika alinionyesha nyumba ya mwinjilisti wa Marekani D.L. Moody. Nyumba ya pili niliona ilikuwa ya mchungaji wa Uingereza John Wesley, na ya tatu alikuwa mwinjilisti wa Italia. Nyumba ya nne ilikuwa nyumba ya mwinjilisti wa Korea mchungaji Choi Gun-nung. Watu hawa wanne wana nyumba kubwa zaidi ndani ya jiji la mbinguni. Malaika waliniambia kwamba hawa wanne walikuwa wametumia maisha yao yote kuhubiri Injili kwa watu hata wakati wa kifo chao. Ndani ya waumini wa Korea kulikuwa na waumini mlei ambaye alikuwa na nyumba kubwa. Muumini huyu mlei alikuwa amejenga majengo mengi ya kanisa kwa fedha zake. Alikuwa amewapa masikini magunia 3,000 ya mchele. Alisaidia maelfu kwa siri, wachungaji na viongozi pamoja na fedha zake. Alisaidia wanafunzi waliosoma theolojia au shule ya Biblia. Pia alikuwa amechukua mchungaji mwenye umri wa miaka 65 nyumbani kwake na kumtunza vizuri.
Kanisa lake mwenyewe lilikuwa limemfukuza. Kisha ghafla nikasikia malaika akipaza sauti, nyenzo zimekuja. Nilimuuliza malaika aliyekulia kwangu kuhusu nyenzo hizo. Akajibu, vifaa hivi ni vya shemasi kutoka katika kanisa dogo. Kwa kweli yeye hutuma vifaa kila siku. Ingawa yeye ni masikini, yeye huja kwenye ibada ya asubuhi kila siku. Anaombea washirika 87 wa kanisa kila siku. Anapomaliza kusali, anasafisha kanisa. Nilimsikia malaika mwingine akipiga kelele, utoaji maalum. Binti wa shemasi ametoa pesa ndogo aliyokuwa nayo, na hata hivyo shemasi hakuitumia yeye mwenyewe. Yeye alinunua mayai 5 na jozi 2 za soksi kwa mchungaji wa kanisa. Ingawa inaweza kuonekana ni sadaka ndogo, lakini ametoa vyote alivyokuwa navyo kwa siku hiyo. Hii ikawa ni nyenzo maalum kwa ajili ya nyumba yake mbinguni. Pili, wale ambao wana nyumba kubwa ni wale ambao wamejenga majengo ya kanisa au majengo kwa ajili ya kusudi ya ufalme kwa mali zao. Mbinguni nilikutana pia na mzee anayeitwa Choi. Miongoni mwa wazee na mashemasi wote wa Korea waliomo mbinguni, alikuwa na nyumba nzuri zaidi. Nyumba yake ilikuwa juu sana kuliko jengo refu zaidi duniani. Choi alikuwa amejenga makanisa mengi nchini Korea kwa utajiri wake. Nilimuuliza malaika, vipi nyumba yangu? Je, iko katika mchakato wa kujengwa? Malaika akasema ndiyo. Niliomba kuona nyumba yangu, lakini waliniambia hairuhusiwi. Niliendelea kuomba. Baada ya kuomba kwa muda mrefu, malaika alisema, sasa tutakuruhusu. Tuliingia kwenye gari na tulisafiri hadi sehemu nyingine. Tulipokuwa tukiondoka, nilimuuliza malaika, hii itakuwa hadi lini? Lakini walijibu na kusema kwamba nilizungumza sana. Hatimaye baada ya muda mfupi, malaika aliniambia kwamba tumefika. Nilijawa na matarajio, nikauliza, nyumba yangu iko wapi? Malaika akajibu, iko pale, lakini ilionekana mahali pale ni kama sehemu ambayo ilikuwa bado inaendelea kujengwa. Nililia, mngewezaje kunifanyia hivi? Hii inawezekanaje kutokea? Vipi nyumba yangu inaweza kuwa katika hali ya eneo linaloendelea? Niliokolewa kutoka katika vita vya Korea. Niliuza nyumba yangu pekee na kujenga kanisa. Kanisa hili hatimaye lilikuwa na washiriki 5,000. Niliandika vitabu vingi vilivyovuviwa na Roho Mtakatifu. Kitabu kimoja kiliongoza kwenye mauzo, na kwa mapato yaliyotokana na vitabu nilijenga shule za Kikristo. Shule hiyo ilizaa wachungaji 240. Wakati wa umiliki kama deni, nilikuwa nikijitolea zaidi ya ufadhili wa masomo 400 kwa zaidi ya watoto 400 maskini. Nimejenga nyumba za kuishi wajane. Yote haya yanagharimu kiasi kikubwa cha pesa. Kwa hiyo hii inawezekanaje? Kwa nini nyumba yangu iko katika eneo ambalo ujenzi unaendelea? Nilikasirika sana. Malaika akajibu kwa ukali, hustahili kuishi katika nyumba nzuri mbinguni kwa sababu umeheshimiwa na watu mara nyingi zaidi. Kila wakati ulipokuwa umejenga au umefanya kitu kizuri, ulisifiwa na watu, uliheshimiwa hata na habari za kidunia. Kwa hiyo kazi yako zote ni bure. Nilimuuliza malaika, kwa nini nyumba yangu ina vyumba vidogo hivyo? Walakini kwa kuwa tayari nilikuwa hapa, mimi niliamua kuangalia nyumba yangu katika eneo hilo la maendeleo. Nyumba yangu ilikuwa katikati ya nyumba nyingine tatu. Nyumba yangu ilikuwa ya ghorofa tatu. Nyumba hiyo ilikuwa na vyumba vidogo kwenye ghorofa mbili ya kwanza. Malaika akajibu, vyumba hivi ni vya wana na binti zako. Nikajiuliza, nina watoto wanne tu. Hapana, malaika alijibu, si kwa ajili ya watoto wako uliowazaa, bali ni kwa ajili ya wale uliowahubiria na kuokolewa. Sikupenda kabisa. Chumba changu hata kilikuwa hakijaisha, na katika hali ya hasira nikasema, ni ndogo sana. Kwa nini ni ngumu sana kumaliza nyumba yangu? Nilipenda kuuliza, kiko wapi chumba changu cha kulala? Malaika akajibu, wewe bado hujafa, hatuwezi kumaliza nyumba au chumba chako kwa sababu hatujui kama utaendelea kuleta nyenzo zaidi. Tuliingia chumbani kwangu na niliona vyeti viwili vikining'inia ukutani.
Nilikwenda kusoma kile kilichoandikwa. Cheti cha kwanza nilikipata nikiwa na umri wa miaka 18. Niliishi katika kituo cha watoto yatima, na nilikuwa nikirudi kutoka kwenye ibada ya asubuhi, nilimwona mzee akitetemeka mtaani, nikavua koti langu na kumpa. Tendo hilo lilikuwa limenipa thawabu mbinguni. Cheti cha pili kilieleza tukio lile lile, lakini kilikuwa cha kununua mkate na pesa kidogo nilikuwa nao kwa yule mzee. Kiasi kidogo cha pesa nilichotumia sio muhimu. Muhimu ni kwamba tendo lazima liambatane na imani ya kweli. Kiasi cha dola hakina umuhimu. Malaika wawili walinisindikiza hadi kuzimu, wakasema, sasa utatembelea kuzimu. Hujui ukubwa wa kuzimu. Niliendelea kupiga kelele, ni kubwa sana, ni kubwa sana. Hapa ni mahali ambapo roho zilizolaaniwa na kupokea laana ya milele zilipowekwa. Mahali hapa palikuwa pakubwa mara 1000 kuliko dunia. Nusu ya kuzimu ilikuwa na rangi nyekundu na nusu nyingine ilikuwa ni nyeusi sana. Nikawauliza malaika, kwa nini sehemu hii ni nyekundu? Malaika wakajibu, hujui, inawaka kiberiti, nusu nyingine ni giza. Watu wanafanya dhambi na kuishia hapa, watateswa kutoka pande zote mbili. Mahali hapa ni pakubwa sana. Je, kuna nafsi ngapi zilizolaaniwa hapa? Malaika akajibu, je, unaamini kuna mbingu na kuzimu? Ndiyo, ninaamini. Kuna wingi wa makanisa duniani na mengi ya makanisa yamejaa watu. Hata hivyo, wengi wao si Wakristo wa kweli, ni wahudumu wa makanisa tu. Ukweli, makanisa hayaamini kabisa kuhusu mbingu na kuzimu. Maisha ya Wakristo wengi yapo katika hali ya uchafu kwa sababu hawaamini kabisa mbingu na kuzimu. Wakati nafsi moja inapoingia mbinguni, roho elfu zilizolaaniwa huingia kuzimu. Kiwango cha mbinguni na kuzimu ni 1 kwa 1000. Chuo cha theolojia nilichokuwa nimesoma ni mojawapo ya shule kubwa zaidi za theolojia. Sikuamini katika mbingu na hadithi za kuzimu. Lakini sasa mimi ndiye ninayeandika uzoefu na kuwashuhudia wengine. Ingawa unaweza kuamini na kuwa Mkristo, ikiwa maisha yako utaishi kulingana na mapenzi ya mapepo, utaishia kuzimu. Mimi ni mchungaji wa Presbyterian, mimi ni mzungumzaji ninayejulikana, nimehitimu kutoka shule moja kubwa zaidi ya theolojia nchini Korea. Mahali pa kwanza walinipeleka ni mahali pana harufu ya salfa. Je, unaweza hata kufikiria jinsi moto kuzimu unaweza kuwa? Hakuna mtu atakayeweza kuhimili joto kali. Kwanza, joto ni kali na wanahisi kufa. Pili, wana kiu sana. Tatu, utasikia wengi wakiomba maji. Ni hali ya milele. Watu wengi wanasema tuko huru ndani ya Kristo na wanaishi maisha wapendavyo. Nikamuuliza yule malaika, wale waliomo humu ndani wamefanya nini? Malaika akajibu, kundi la kwanza ni wale ambao ni makafiri, wale ambao hawakuwa wamehubiri familia yao wenyewe, lazima watubu. Malaika aliendelea, kundi la pili ni wale waliomwamini Yesu lakini hawakutubu dhambi zao. Tunapaswa kutubu dhambi zetu na kukiri kwa Bwana. Hatupaswi kutenda dhambi, kutoa huduma kwa maneno tu, bali kutubu kwa moyo wa toba na wa dhati. Lazima tutubu. Kisha nikaona wachungaji wengi, wazee na mashemasi kuzimu. Nilimuuliza malaika, ninawajua, walikuwa wamemtumikia Mungu kwa uaminifu wakiwa duniani, na wakati wamekufa tuliamini ya kwamba wapo mbinguni, lakini sasa ninawaona wote kuzimu na wanalia kwamba kuna joto sana. Sababu ni nini? Kulikuwa na idadi kubwa ya wachungaji wazee na waumini wakiwa kwenye vitanda vyao vya kifo. Walifikiri wamefanya kazi nzuri, kwa hiyo hawakutubu mambo hayo. Hiyo ndio sababu walitupwa katika moto wa kuzimu. Malaika akajibu, Mchungaji Park Yong, mtu anaweza kuonekana kuwa mfuasi wa kweli wa Kristo kwa nje, lakini Mungu anaujua moyo wao. Hawakuiteka Jumapili kitakatifu. Kwa kweli walipenda kutengeneza pesa Jumapili. Mashemasi na wazee wengi walikuwa wamekosa mahubiri ya wachungaji wao. Walikuwa wamekosoa mahubiri ya wachungaji wao. Hawakutoa zaka ipasavyo, hawakuomba, hawakuwa wamehubiri Injili kwa watu wa rika zote.
Wengi wa wazee hawa na mashemasi walikuwa wamewanyanyasa wachungaji wao na wamewapinga kwa mamlaka zao. Walikuwa wameingilia kazi za mchungaji. Kisha nikaona mfalme na mwanamfalme ambaye alikuwa amewatesa Wakristo huko Korea. Mfalme huyu aliwakata vichwa waumini wengi wa kwanza Korea. Waliwekwa katikati, palikuwa na moto zaidi. Pia nilimwona Hitler, Stalin, Mao Zedong na kasisi maarufu kutoka Korea Kaskazini aliyeitwa Mchungaji Kang na shujaa maarufu wa Kijapani na wengi zaidi. Kisha tukafika mahali pa giza sana. Sikuweza kuona mahali pa kukanyaga. Nilipiga kelele, "Malaika, malaika, ni giza sana, ninawezaje kuona chochote?" Malaika walinipiga piga bega na kusema, "Subiri kidogo tu." Ndani ya dakika chache niliweza kuona, na niliona idadi isiyohesabika ya watu waliouchi. Wote walikuwa na wadudu wanaowatambaa kwenye miili yao. Hakuna hata nchi moja iliyoachwa kama miili yao ilifunikwa na wadudu kabisa. Watu waliokuwa uchi walijaribu kuwafukuza wadudu hao kwa kusaga meno, na niliuliza, watu hawa walifanya nini walipokuwa wakiishi duniani? Ni wale ambao walikosana na kurushiana maneno. Hawakuwa makini na nini walichokuwa wanaambiana. Niliona mapepo yakitoboa na kuchoma matumbo ya watu kwa mundu. Mayo yao yalikuwa magumu kwangu. Nilimuuliza msindikizaji wangu, malaika, watu hawa walifanya nini kama walivyoishi duniani? Watu hao walikuwa na kazi, nyumba na familia, lakini hawakumtolea Mungu. Hawakusaidia maskini, makanisa yao au makanisa mengine yenye uhitaji. Walikuwa wabahili sana na wachoyo. Hata kama wao walikutana na maskini, waliwapuuza na hawakuwajali. Walijijali wenyewe na familia zao. Walivaa vizuri, walilishwa, walikuwa na maisha ya starehe. Hiyo ndio sababu yao matumbo yao yanachuma, kwa sababu matumbo yao yalikuwa yamejaa ulafi. Lilikuwa ni tukio la kuogofya sana. Baada ya kushuhudia tukio kama hilo, niliporudi duniani, nilitoa pesa na mali zangu zote kwa wengine. Wokovu hauwezi kupatikana kwa pesa au kwa mali, ni kwa imani. Kuzimu ni mahali pabaya sana na kwenye mateso ya milele. Kisha nikaona vichwa vyao vimekatwa na msumeno mkali, na nikamuuliza malaika kwa mara nyingine, ni nini kilifanya watu hawa wanastahili mateso makali namna hii? Malaika akajibu, akili zao zilipewa na Mungu kufikiria mema na yenye manufaa, lakini watu hawa walikuwa wamefikiria mambo machafu, walifikiria mambo yasiyofaa. Kilichofuata nikaona watu wakichomwa visu na kukatwa vipande vipande. Tukio hili lilikuwa la kutisha. Nikauliza, je, vipi kuhusu watu hao? Walifanya nini hata kuteswa namna hii? Hawa walikuwa wazee na mashemasi ambao hawakutumikia makanisa yao kwa kweli. Hawakutaka hata kufanya kazi na kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Mambo pekee ambao walikuwa wamependa yalikuwa ni kupokea. Niliwaona wazee, mashemasi na waamini walioteswa na mapepo. Mashetani walifanya kutoboa ndimi zao na kuweka waya kupitia ndimi zao kwa kila mmoja wao. Kisha mapepo akawakokota watu kwa sime. Nikauliza tena, walifanya nini duniani? Malaika akajibu, walikuwa wametenda aina nne tofauti ya dhambi. Kwanza, walikuwa wamewakosoa wachungaji wao, wamewazungumzia mambo mabaya wachungaji wao. Walikuwa nyuma wakiuma na kuwadhihaki wachungaji wao, na wasii waliofanya vitendo hivyo watubu. Malaika akaendelea. Pili, walitukana kanisa kwa maneno yao. Tatu, walikuwa wakiwanyanyasa Wakristo wengine hadi kufikia hatua ambayo hata wale waliokuwa waaminifu waliathirika na waliacha kuhudhuria kanisa na hata kusababisha wengine kutohudhuria kanisa. Wao walifanya yote walivyoweza kuwazuia Wakristo waaminifu wasifanye kazi ya Mungu. Waovu hao walifanya mengi waaminifu ili wajikwae. Mwisho, kuna wanandoa ambao walikunywa pombe na walikuwa wakiwatusi watu wa familia zao. Niliona mapepo yakiwatoboa wanaume na wanawake kwenye matumbo yao kwa misumari mikubwa sana yenye ncha kali. Nikauliza, walifanya nini? Hawakuwa wametubu kamwe. Hawa ni wanaume na wanawake ambao walikuwa wameishi pamoja lakini bila ndoa. Hawa wana hatia ya kutoa mimba, kwani pia walipata ujauzito.
Niliona kundi lingine la tatu, mashetani walikuwa wamepasua midomo yao kana kwamba wanapasua nyama nyembamba au mboga. Niliuliza, kwa nini watu hawa wanateswa namna hii? Malaika asema, hawa ni wana na binti waliowajibu wazazi wao vibaya. Walichotakiwa ni kusema samahani badala ya kufanya mambo kuwa mabaya zaidi. Wengi wao walikuwa wakitumia lugha za matusi kwa wazazi wao kwa kuwashambulia. Walikuwa waasi, ndio maana midomo yao inakatwa katwa. Ndugu, sisi sote tutakufa siku moja, hatujui siku ya kufa. Tafadhali kuwa tayari. Kuwa tayari ni kwenda mbinguni. Tunapoenda sio swala. Tafadhali samehe kila mmoja. Tubu na ufanye hivyo mchana kutwa. Ndugu zangu wapendwa, nilikuwa napuuza shuhuda kama hizi. Nilikuwa mchungaji wa Presbyterian ambaye alipuuza mambo kama haya. Lakini sasa tazama, nishuhudie kwako kile nilichokiona. Tafadhali fanya usisite kuishi maisha matakatifu. Tafadhali epuka adhabu na hukumu mbaya. Okoka. Fanya msiishi kwa ajili ya miili yenu, bali mtiini mfalme wa Mungu. Tafadhali ombea wale ambao hawamjui Yesu. Kuinjilisha na kuzaa matunda. Tafadhali omba mapema asubuhi na uitakase ibada ya Jumapili. Tafadhali toa zaka kwa Bwana ipasavyo. Jikusanyeni thawabu yenu mbinguni na sio duniani. Naomba na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hapa ndio tumefikia mwisho wa ushuhuda wa mchungaji Park Yong. Nikusihi ushare ujumbe huu na watu wengi zaidi, na kwa namna hii utakuwa unafanya uinjilisti na Mungu akubariki. Amen.